Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana. Topic ya leo inasema hivi kwamba njia 10 za kukusaidia usimuue ex wako au usigombane na ex wako baada ya kupeana talaka. Inawezekana kwenye maisha yako ya maisha hapa duniani au maisha yako ya mapenzi imefikia hatua umegombana na ex wako au imetokea hatua umepeana talaka na ex wako. Kumbuka, unapopeana talaka na ex wako, upande wa pili ule inawezekana uanze kuwaza ile talaka kama chanzo cha kuanza kulipiza kisasi. Inawezekana, kumbuka, kisasi kinatoka kwa upande ule ambao umeumizwa ndani ya mahusiano. Let's say umeachana na mume wako au umeachana na mke wako. Sasa upande ule ulioumia ndio utaanza kuwaza uharibifu, utaanza kuwaza majuto, utaanza kuwaza kisasi, utaanza kuwaza hali fulani ya kuja kutenda jambo la kulipiza kwenye maisha yako. Sasa yawezekana ifikie hatua uwaze aidha kumuua mpenzi wako au ex wako, au muda mwingine uwaze kugombana naye, kumfuata, kumvagana, kugombana naye. Sasa kitu hichi kimekuwa kikitokea sana kwa watu wengi. Unashangaa umeshaachana na ex wako, basi unamvamia ndani ya nyumba, unamchoma. Au imefikia hatua unamvamia, unawaandaa majambazi ili waende wamchome kisu au wamharibie maisha. Sasa nataka nikwambie kwamba ukiweza kuzijua mbinu hizi 7, hautowaza jambo lolote baya kwa ex wako. Utaishi maisha yako ya furaha, hautokuja kuangukia kwenye mikono isiyo salama ya vyombo vya dola na uje uharibiwe maisha. Nataka thamani yako izidi kuongezeka. Mpenzi wako anapoondoka kwenye maisha yako, usizidi kuteseka juu ya yule mtu, bali amini kwamba wewe una furaha zaidi ya furaha yoyote hapa duniani. Sasa ni mambo gani uyafanye? Kuna mambo 7 haya ukiyazingatia ukayafanya, nakupa uhakika. Kwanza utamtoa ndani ya moyo wako, utazidi kuongeza furaha ya maisha yako na nyota yako itang'aa na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, unapoachwa au unapopeana talaka au unapopata tatizo lolote na ukahisi uharibifu, hizi kugombana, kufanya, fanya hichi kimoja, pumua kwa nguvu. Pumua kwa nguvu. Yaani unaziba pumzi, unatoa kwa nguvu. Hii ni hatua namba 1 kabisa ambayo itakufanya uondoe kila kitu kibaya kwenye maisha yako. Pumzi ya nguvu inaondoa fikra mbaya, inaondoa mawazo mabaya, inaondoa maumivu ndani ya moyo wako. Inawezekana umezoea sawa kupumua, lakini nataka anza kupumua hivyo. Na hakika nakupa uhakika, hiyo ni solution namba 1. Cha pili, zuia mawasiliano naye ya uso kwa uso. Ex ambaye imeachana, ex ambaye mmepeana talaka, ex ambaye mmegombana, hakikisha usiwasiliane naye uso kwa uso. Unapowasiliana naye uso kwa uso, ina maana mtu ni rahisi sana kuamsha hisia, kuja kukupiga, kukuumiza au kufanya jambo baya, au wewe umpige, umuumize au ufanye jambo baya, na mwisho wa mwisho unaanza kujihukumu na kujilaumu na kusema, oh, yani kwa kweli, yani nimefanya tu mimi sikujua bana, kwa nini nimefanya hivyo? Unaanza kujihukumu. Sasa maisha hapa duniani, usifanye tukio lolote kwa hasira, utakuja uteseke maisha yako yote, na at the end of the day unapoteza thamani yako hapa duniani. Lakini cha tatu ambacho nakushauri kifanye ni kuzingatia kanuni ya ITUM. Hii kanuni ni kanuni gani? Inawezekana unajiuliza kwamba ITUM hii itanisaidia nini? Hii kanuni ina maana hivi: I ni imani, T ni taarifa, U urafiki, M msaada. Nikiwa na maana gani? Kwanza, unapoachana ex wako, amini kwamba huyo hakuwa sahihi kwenye maisha yangu, au hata kama yupo sahihi, basi kwanza nimwachie uhuru, akae, atafakari, aondoe yale maumivu, huenda tutarudiana. Kwa hiyo uwe na imani. Imani ndo tiketi pekee ya kufanya upate kitu chochote hapa duniani. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amini kwamba huyu ex au tumeachana, lakini ipo siku tutarudiana, au hata kama kitokea hatutorudiana, basi nita move on na maisha na nitafurahia maisha hapa duniani. Ukiwa na imani ya hivi, nakupa uhakika hutoteseka na mapenzi hapa duniani. Kwenye taarifa, hakikisha muda mwingine kuna taarifa usizipate kutoka kwa ex wako. Unapozuia taarifa mbaya kuingia kwenye maisha yako, umetangaza rasmi kwamba wewe unataka uhai, unataka uhuru na hautaki maumivu kwenye maisha yako. Lakini urafiki, anza kujipenda mwenyewe. Unajua urafiki sio kusema kwamba uwe na mtu hapana. Urafiki ni kuanza kujipenda zaidi ya kawaida. Unajiona wewe ndo rafiki namba moja, kwa sababu mtu ameshakuumiza, kumbe huyu watu hawaeleweki, watu hawaaminiki. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hapa duniani Wapende watu ila usimwamini hata moja. Na urafiki upo kwenye uaminifu. Unapomfanya rafiki mtu utamwamini kirahisi, utamweka mbali. Yaani wapende tu kwamba nimemwona huyu ni fulani, nimempenda, lakini usimwamini. Urafiki ni uaminifu. Yaani umemwamini mtu, umemkabidhi moyo wako. Sasa hichi kwenye maisha ya mahusiano usifanye hivyo. Usiwaruhusu watu. Hichi kitatesa. Na ndio maana kwamba unapoachana naye usimfanye tena rafiki yako. Hichi ni kitu ambacho unamleta karibu ili aje atengeneze vitu fulani ambavyo vinaweza vije vigharimu maisha yako. Lakini pale pale ni msaada. Anza kujisaidia kwa kufuta kumbukumbu zote za maumivu, na huo ndo msaada namba moja wa kufanya uzidi kuwa na furaha na kutomwaza kumharibia au kumtesa au kumuua au kugombana na ex wako. Kitu cha nne, mtafute kocha wa kukusaidia. Muda mwingine kuna tatizo utalibeba kwenye moyo, utasema nimwambie rafiki, nimwambie ndugu, nimwambie jamaa, lakini at the end of the day wale wale unaowaambia ni wa karibu, watapeleka tena kule kule taarifa ambazo zitaharibu tena zaidi na zaidi au zitaleta ugomvi zaidi. Sasa it's better mtafute mtu ambaye ana specialist kwenye masuala ya counseling, ana specialist kwenye masuala ya coaching. Unaweza mtafute mimi au mtafute mtu mwingine ambaye umemsikiliza au ana uwezo wa kusaidia, mtaalamu juu ya hicho kitu, atakusaidia zaidi. Tofauti na hapo utakuta unaangukia kwenye mikono ya marafiki, mikono ya ndugu, kumbe ndo wale wale maadui ambao watakuja kuharibu zaidi na zaidi na kushauri vibaya kwenye maisha. Lakini kitu ambacho nakushauri cha tano, ili usiweze kuleta ugomvi wala na maumivu baada ya kuachana na ex wako, jiondoe mitandaoni. Pale mmeshapeana talaka, hamna haja ya kuendelea kumfanya rafiki kwenye mitandao. Hata kama usipotoa basi unfollow, muondoe kabisa kama rafiki. Hii ina maana gani? Hii itakusaidia sana. Lakini pia kama una uwezo wa kutoka mitandaoni ni nzuri zaidi, kwa sababu inapotokea kwamba let's say umebadilisha status, either ulikuwa married, sasa umeweka ni separated. Sasa hii ni kama unaitangazia dunia na hamna chochote kile ambacho kitakusaidia juu ya hicho kitu. Au muda mwingine ni complicated. Sasa hii ni hatari sana, unazidi kujianika hapa duniani. Kuwa msiri, mtu yeyote asiyehusika kwenye mambo yako asipate hata punje ya taarifa yoyote kwenye maisha yako, ndio utakuwa salama maisha yako yote. Lakini cha sita ni usiweke kumbukumbu yoyote ya yaliyopita kwenye maisha yako. Ina maana gani? Inawezekana una watoto, Talaka imeisha au talaka inaendelea. Amini maisha mapya yanaendelea. Sawa, mahusiano yamevunjika, sawa, ugomvi umeendelea, lakini maisha yako hayafiki mwisho. Heshimu maisha yako, zidi kuyaboresha na zidi kupiga hatua. Usikwamishe na kitu kidogo kilichotokea kwenye maisha yako. Lile tatizo ili uweze kulifanya liwe dogo, lipuuze, lidharau na lione la kawaida. Hii itakuwa ni njia yako ya kuwa salama na kutoteswa hapa duniani. Lakini cha saba na cha mwisho, tumia muda mwingi sana kufanya mambo ya maana hapa duniani, mambo ya msingi hapa duniani, mambo ya kuboresha maisha yako hapa duniani. Usiwe ni mtu ambaye kwamba baada ya kuwa na ex wako ilitokea kwamba ulikuwa hauna cha kufanya, sasa baada ya kuachwa unakaa idle. Sasa nataka anza kuchakata kufanya kitu cha kufanya ambacho kitakupotezea ile kumbukumbu ya ex. Unajua wanasemaje kitaalamu, wanasema hivi kwamba idle mind is evil mind, kwamba mawazo ambayo yako ya upweke ina maana yanawaza uharibifu. Sasa wewe usiwe hivyo. Ina maana ukiwa peke yako, muda mwingine umejifungia au umenini, uko peke yako, muda mwingine utaanza kumwaza ex wako, utaanza kukumbuka yale mahusiano, utaanza kuwaza watoto, utaanza kuwaza vitu ambavyo vinazidi kukuumiza kwenye maisha. Sasa hiyo nafasi usitoe kwa kukumbuka mambo yatakayokuumiza kwenye maisha. Nataka uwe wa thamani, nataka uboreshe maisha yako, nataka usiteseke, uwe ni mtu bora ambaye atazidi kufanya mambo makubwa hapa duniani. Hakika maisha yako ni ya thamani sana hapa duniani kuliko kitu chochote. See you on the next lesson.